Mimi sipaswi kukupa ushauri. Sipaswi kuongea chochote ukanisikiliza Boka. Mimi nimechoka.
Naomba unipe muda ili nifanye maamuzi yaliyo sahihi.
Zai, una mimba?
Tulia. Tulia.
Lakini bado mnatufuatilia. Kwa hii imetosha. Hamwezi mkatuulia mtu tunaangalia. Sisi uvumilivu wetu umeisha. Naomba uondoke nyumbani kwetu.
Hivi unadhani mimi nikiondoka sijui Boka anaendeleaje, mimi nitaenda kuishije huko? Unadhani moyo wangu utakuwa na amani Salma? Hivi Salma. Hivi kwa leo mimi nakunuzuia niweze kumuona Boka.
Samanini, kuna mtu namtafuta. Ni huyu hapa, sijui mnamfahamu. Mnamfahamu? Mnamfahamu?
Tulia. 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 Saula chapo mwanangu. Tulia. Saula chapo mwanangu.
Tulia.
Tulia. Saula chapo basi mwanangu.
Tulia. Wa fresh.
Wewe mpuuzi. Usifanye upuuzi wowote kinyesi cha ng'ombe wewe. Na ukiona hizi sura, kaa nazo mbali, umesikia? Umeelewa? Umeelewa?
Ah,
wewe tulizana.
Makoto ni 14,000 mwanangu.
14 tu?
Eh mwanangu, tunafanyaje sasa?
Alikuwa anataka kisimu ule mshamba.
Alikuwa hana mwanangu, alikuwa na yenyewe hii hapa tu mwanangu.
Sema hapo baridi hivi saba saba.
Sasa sikia, wewe chukua hii 4,000.
Ah. Mwanangu 4,000 kivipi?
Unajua ni kwa sababu gani? Wewe juzi sulibaki na mafao mengi mwanangu.
Wewe chukua kwanza 4,000, buku nitakupitishia hata maskani mwanangu.
Ah, mwanangu unazingua bana, kazi yenyewe ngumu, iangalia hata buku mbili hapo basi.
Naelewa mwanangu, lakini sina hata, yani sina hata 100 hapa hivi.
Basi buku.
Buku sina mwanangu, ningekuwa na buku ningekupa, ila sema nini? Nitakupitishia baadaye mwanangu maskani.
Ah, baadaye ya nini? Mimi nataka hata twende maskani tukawashe hata hiyo buku kama vipi.
Sikia, nikwambie kitu, tutasomana hata baadaye mwanangu.
Kwa tuende kuwasha.
Nitakupitishia. Hapana, ngoja kwanza niende hivi, afu nikirudi nitakucheki mwanangu. Au unasemaje?
Ah, mwanangu unanikataa bana.
Sikukatai mwanangu, kwani dili tunapiga pamoja mwanangu.
Ila baridi.
Wewe usiwaze mwanangu. Tutaonana hata baadaye.
We damu yangu.
Kwisha.
Kwisha.
Wewe Zai! Zai! Toka huko ndani. Kila siku naongea na wewe usije huko kwa kina Boka, umekuja kufuata nini? Hufanyi kazi yoyote nyumbani. Huoshi vyombo, hupiki, hufanyi chochote. Hivi wewe mtoto utanisikia lini wewe? Ina maana umekosa vijana wote hapa kijijini. Umemwona Boka tu ndio mtu ambaye hakukuoa wewe. Hii familia hii nishakwambia ina laana, achana nayo. Hutaki kunisikia. Basi utoke huko, basi utoke huko ndani Zai. Ina maana hutaki kunisikiza mimi dadako mpaka wakuue ndio utakapoelewa. Kila siku hufanyi chochote kule nyumbani.
Jamila. Siku hizi umechanganyikiwa. Badala ya kuongea na watu sasa unaongea na nyumba. Haya, humu ndani hamna mtu. Wataka vyombo vikujibu? Humu hamna mtu.
Au mnafanya wewe na ndugu yako Boka. Ipo siku yatafika mwisho.
Boka, ni kwa muda mrefu sana nimekuwa nikikuomba kuhusu swala kwa hapa kijijini. Nahitaji tuhame tuende mbali. Tuende sehemu ambayo tutakuwa na uhuru, tutakuwa na furaha, tutakuwa na amani juu ya penzi letu. Lakini sioni ukilifanyia kazi swala langu ambalo nimekuomba. Sioni Boka, naona uko kimya. Hivi mpenzi wangu, wewe unapenda hizi fedha ambazo dadangu anatuonyesha kila siku? Masimango, manyanyaso, kila siku ni dada. Au ni mimi pekee ndo nataka amani juu ya hili penzi letu? Ni mimi tu ndo nayehangaikia hili penzi letu Boka? Au mimi najipendekeza kwako? Au mimi sipaswi kukushauri Boka? Naomba usikilize mawazo yangu. Hata mimi pia nina nafasi kwako Boka. Naomba tuondoke twende mbali. Twende mbali Boka. Sipaswi kuongea chochote ukanisikiliza Boka. Mimi nimechoka kila siku dadangu anakutukana, dadangu ananitukana. Atakapokutana na wewe popote pale lazima akutolee maneno mabaya. Hivi wewe huumii? Wewe huchoki Boka na hizi fedha ambazo kila siku unadhalilishwa? Mimi nimechoka. Nimechoka Boka, naomba tuondoke tu twende mbali. Twende mbali Boka. Kwa nini lakini hutaki kunisikiliza? Naomba tuondoke twende mbali. Twende mbali Boka.
Zai, nadhani unafahamu kiasi gani nakupenda, ila unafahamu fika maisha yangu ninayoishi. Hakuna mtu ambaye hahitaji furaha. Kila mmoja anahitaji furaha, kila mmoja anahitaji amani, kila mmoja anahitaji uhuru katika maisha yake, na hata mimi navihitaji vyote hivyo, na wewe pia nakuhitaji, lakini sipaswi kuchukua maamuzi kwa kukurupuka.
Naomba unipe muda ili nifanye maamuzi yaliyo sahihi.
Ni muda gani ambao unautaka Boka? Ni muda gani ambao utakuwa ni sahihi wewe kufanya maamuzi? Mimi nimekushauri sana Boka, lakini hutaki kunisikiliza. Au mimi sipaswi kutoa ushauri ambao unataka kusikiliza Boka? Nimechoka, nimechoka Boka, mimi siwezi. Kila siku dadangu anatutukana, kila siku anazidi kututia aibu. Naomba tuende mbali Boka, tuondoke Boka.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Samahani.
Ndio.
Kuna kijana namuulizia. Ni kijana mfupi lakini sio mfupi sana. Kisha ana nywele nyingi hivi. Ni mweupe mweupe hivi. Sijui unaweza ukawa unamfahamu.
Aitwa nani?
Hapo kwenye jina sasa. Simjui kwa jina, lakini ana sifa hizo ambazo nimekuelezea.
Kama utakuwa hujui jina lake itakuwa ngumu sana kumfahamu.
Hakuna kijana yoyote mwenye sifa kama hizo hapa mtaani?
Hapana.
Ah. Basi sawa, asante.
Karibu.
Na asante.
Koreshi, shika. Shika basi.
Sasa sister, hii mbona kama ni ndogo hii hapa, afu unanipa hii. Si unajua deal yenyewe unanipa ni kubwa, afu ile ni binadamu, afu siwezi kufanya kazi peke yangu, kuna mwanangu naenda kufanya naye hili deal. Ili tufanikishe deal lako. Ongeza kidogo hapa, hii hela ni ndogo.
Kwani Koreshi, mimi na wewe tumefanya kazi nyingi na bado tutaendelea kufanya kazi nyingine. Nisaidie bwana kwa hiyo.
Si nakwambia yani ongeza kidogo hapa kwa sababu ile kazi ni ngumu, siwezi kwenda kufanya peke yangu, lazima nikamtafute mwanangu nimchekeleshe tukafanye hii deal. Peke yangu mwenyewe siwezi kwenda kufanya. Wewe ongeza kidogo hapa.
Koreshi, siku hizi umekuwa mlalamikaji ndugu yangu.
Sio ile deal ni ngumu ile sister. Alafu ile ni binadamu, mtu tukizinguliwa hapa sisi tutakitanuka hapa.
Shika basi na hiyo.
Hapa kidogo at least hata nikimchekelesha mwanangu pale tuweze tukapige hii deal ni chapu. Sasa wewe sikilizia.
Lakini Koreshi, hakikisha unakuwa makini sana na hiyo kazi unaenda kufanya. Mimi nimekupa wewe kwa sababu nakuamini. Mwenzako unaenda kufanya naye kazi, wewe ndio unayemjua anafanyaje kazi. Mimi hii kazi nimekupa wewe. Kwa hiyo wewe mwenzako hakikisha unakuwa makini.
Wewe niamini, mimi ndo Doni, ndo Kontawa katika hichi kijiji. Kila kitu kitakuwa sawa. Si unanikubali? Si unaniamini?
Mimi nakuamini wewe.
Gonga basi. Tulia, mimi nakuletea, yani kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo baadaye nini? Nitakupa matokeo.
Haya bwana.
Ah, haina noma.
Ehe. Afadhali nimekuona. Utanisaidia kunipa majibu ya maswali yangu. Maana tangu juzi tulivyokukaba mimi na mchizi wangu, simuoni geto kwake na wala mtaani haonekani. Na kama umempeleka kituo cha polisi au ulitoa taarifa hii kituo cha polisi ya kwamba sisi tulikukaba, naomba uniambie ni kituo gani ulichompeleka ili niende nikamtoe kichaa wangu tuendelee kufanya kazi nyingine.
Hata mimi nilikuwa nakutafuta sana. Leo hii maisha yako yatapatikana kwa njia mbili tu. Njia ya kwanza, unirudishie ile picha ambayo mlichana pale siku ile. Na ukishindwa hiyo njia ya kwanza, njia ya pili, unisaidie kumtafuta yule mtu ambaye mlichana picha yake pale siku ile. La sivyo, maisha yako Dakika chache tu yatakwenda kupotea.
Leo sihitaji kukufanya kitu chochote, ila usipolipa jibu kuhusu kichaa wangu, wapi alipo, hichi kisu kitazama mwilini mwako.
Hata mimi nilikuwa nakutafuta sana. Leo hii maisha yako yatakuwa hatarini.
Unadhani nimekuja kuchekesha hapa? Naona unaniforce nifanye kile ambacho nilikuwa sitaki, kwa sababu unakuwa mgumu. Nieleze mchizi wangu uko wapi, la sivyo hichi kisu kitazama mwilini mwako sasa hivi. Kaka, naomba unisamehe, niko chini ya miguu yako. Hatukujua, si ndo kazi yetu kukaba na tunakabaga watu, tulijua ni mshamba mshamba kama watu wengine. Naomba unisamehe, usinifanye kitu kibaya.
Nisikilize kwa makini. Ukweli wako ndio utakao kuweka huru. Naomba uniambie, yule kijana ambaye mlichana picha yake pale siku ile anaishi wapi?
Kiukweli mimi simjui, na hapa kijijini wageni wamekuja wengi sana, wahamiaji ni wengi, hivyo siwezi mjua ni yupi.
Sasa una machaguo mawili. Chaguo la kwanza, nisaidie kumtafuta huyo mtu ambaye mlichana picha yake pale siku ile. Umenielewa?
Ndio.
Na chaguo la pili, hiki ambacho umekiona nimekifanya hapa leo, haupaswi kumwambia mtu yoyote yule. Na endapo utasubutu kutoa hii siri, basi utapotea. Maana hii siri ndiyo inayoshikilia maisha yako sasa hivi. Utapotea wewe na pamoja na huyo ambaye umempa hii siri. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Naomba uzingatie hayo. Naomba unitafutie huyo ambaye nimekuambia unitafutie kwa haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Haraka iwezekanavyo. Nisaidie kumtafuta huyo mtu. Na mimi nitakuelekeza wapi napatikana. Endapo utakapompata, basi haraka iwezekanavyo uje uripoti kwangu ili nimfuate pale alipo. Umenielewa?
Ndio, nitafanya hivyo.
Najua ni siku nyingi hujala, ila kesho nitakupikia hicho chakula nikuletee, maana najua umekikumbuka mno.
Nitashukuru sana kwa kweli, nimekikumbuka sana muda mrefu sijala.
Jamani,
Saidiane basi.
Tena wewe utakiwa kukanyaga kabisa. Nilifikiri tumekuacha kule, kumbe bado unatufuatilia. Nilijua msaada wako umeishia kule, lakini mpaka hapo mnatufuata.
Dada yako katuzalilisha mno, katutukana, katuvua nguo, katufanya kama tambara bovu, katukanyaga. Hapa mtaani sisi hatueleweki. Lakini bado mnatufuatilia. Kwa hii imetosha. Hamwezi mkatuulia mtu tunaangalia. Sisi uvumilivu wetu umeisha. Naomba uondoke nyumbani kwetu. Toka nyumbani kwetu. Lakini nini? Nishasema ondoka. Mmetuzalilisha sana. Lakini hapo mlikofikia, hii mipango yote najua ni mipango ya dada yako. Mnataka kutuulia mtu. Naomba uondoke.
Nimejaribu kuongea na shemeji Beni. Wala niruhusu niweze kumuona Boka kwa mara ya mwisho. Hivi unadhani mimi nitaishije bila Boka? Nampenda sana Boka na msinifanyie hivyo. Msinifanyie wakati ule kutokuacha kumuona Boka. Nampenda sana mdogo wenu. Namhitaji katika maisha yangu. Hivi unadhani mimi nikiondoka sijui Boka anaendeleaje, mimi nitaenda kuishije huko? Unadhani moyo wangu utakuwa na amani Salma? Hivi Salma, hivi kwa leo mimi nakunizuia niweze kumuona Boka? Na kunifukuza hivi kama mbwa mimi niweze kumuona Boka? Wifi, unajua kabisa sisi wanawake tukipenda watu ongopi. Na wewe ni mwanamke mwenzangu, ama maumivu uliokuwa nayo naomba unaweza kunisikiliza.
Wezai. Hivi bado uko hapa? Unazidi kutupigia makelele? Sio kwambia uondoke. Hebu ondoka. Nyanyuka.
Naomba nimuone Boka.
Usalama wa maisha ya Boka uko mikononi mwako. Chagua moja, kusuka au kunyoa, ili kuokoa maisha yake.
Dada Jamila, hakuna mwanajeshi ambaye anaogopa kufia vitani. Na mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Boka. Na siku ambayo Boka anakufa, na mimi nitapotea.
Ina maana Zai una mimba? Hizi ni dalili tosha za mimba. Ina maana kweli Zai umeamua kuzaa na ile familia? Umeamua kuleta hii laana kwenye familia yetu kabisa? Haiwezekani. Kwa njia yoyote ile lazima hii mimba itoke. Itatoka kwa njia yoyote ile.
Beni,
Unajisikiaje kaka kwa sasa?
Beni, kwa sasa naweza nikasema kwamba nimeshapona kwa sababu miguu yangu imesharudisha nguvu kama hapo awali. Nipo sawa, inakunja vizuri, inanyooka, maumivu yote yameshapotea. Lakini kubwa na kushukuru sana ndugu yangu kwa kuwa karibu na mimi hizi siku mbili tatu mpaka kufikia hatua hii. Asante sana.
Kaka, huu ni wajibu wangu. Bila mimi nani angefanya haya yote? Kwa hiyo mimi nafurahi sana kusikia sasa hivi miguu yako unaikunja, unainyosha. Nafurahi sana kuona maendeleo yako yanakuwa mazuri.
Sawa, asante sana.
Wifi Salma, za saizi?
Salama.
Salma, naomba niruhusu niende ndani nikaongee na Boka, maana ni siku mbili tatu zimepita sijamtia machoni na nimeshindwa kukaa kwa amani. Hivyo naomba uniruhusu tu nikaongee na Boka hata kwa dakika mbili tu.
Boka ameshapona na ametoka.
Kweli amepona? Ashukuriwe Mungu kwa kweli.
Zai, una mimba?
Wifi Salma, nampenda sana Boka na naomba uniombee Mungu huu ujauzito ukuwe salama na niweze kujifungua salama, na hii ndio itakuwa zawadi pekee kwenu, sina kingine.
Nani mwingine ushamwambia kwamba una mimba?
Hakuna mtu yote ambaye analijua hili.
Usijali, mimi nitakusaidia kumwambia Boka kwamba una mimba, na usije kumwambia mtu mwingine zaidi ya Boka, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Mbona unachelewesha kuikamilisha kazi? Nahitaji iko kidani haraka.
Mkuu, bado naifanya hiyo kazi, tena naifanya usiku na mchana ili niikamilishe kwa wakati. Hivyo mkuu, ondoa shaka, muda mchache kutoka sasa hivi nitaikamilisha kazi na nitaileta kwako. Hicho kidani muda mchache kitakuwa mikononi mwako. Naomba mkuu niamini, naifanya hii kazi kwa bidii kubwa sana. Samanini, kuna mtu namtafuta, ni huyu hapa, sijui mnamfahamu. Mnamfahamu?
Ndiyo yeye kabisa. Sio atakuwa amenipotelea wapi? Sema nitampata tu.
Zai alikuja kukutembelea na kukujulia hali pia.
Ah, lakini yeye ni mzima?
Zai ni mzima kabisa. Ila Zai ni mjamzito.
Asante sana. Nashukuru kwa kunipa hizi taarifa.
Sawa.
Basi mimi natoka kidogo.
Haya.
Tutaonana baadaye.
Usijali.
Haya dada.
Kuwa mwangalifu.
Ah, sawa dada.
Zai mdogo wangu. Zai. Umeamkaje mdogo wangu?
Salama, shukuru.
Marhaba, vipi ukijisikilizia na hali yako?
Safi.
Uko salama kabisa? Ah, mdogo wangu leo nimekuandalia chai. Unywe chai. Sawa? Zai, changamka basi mdogo wangu. Si nimekwambia nikuandalia chai. Mbona unanishangaa tena?
Sawa, ngoja basi nikifunike nikapige mswaki.
Ah, unataka ukifunika ukapige mswaki. Lakini hakikisha uchelewe. Unaona hiyo chai imeshaka kwenye kikombe. Isije ikapoa hiyo. Maana wewe unaweza kupiga mswaki na kujua mdogo wangu tangu ukiwa mdogo wewe. Kupiga mswaki tu ulikuwa unachelewa mpaka shule. Sasa hivi unaweza ukapiga mswaki mpaka chai ikapoa hiyo. Ah, mimi naingia huko nikajiandae niende zangu shamba. Sawa?
Sawa.
Hakikisha unakunywa chai haraka. Sawa?
Sawa.
Ah, mdogo wangu.
Dada. Samahani, umedondosha hela hapo.
Asante.
Ah, asante pia. Samahani. Nina shida. Kuna mtu namtafuta. Ni kijana wa makamo makamo hivi. Ni mfupi lakini sio mfupi sana. Kisha ana nywele nywele nyingi.
Dada.
Jinsi ya
Ah, kaka.
Kwema.
Kwema.
Vipi kaka?
Safi, habari yako?
Salama. Vipi, kuna shida?
Ah, hakuna shida. Ila ni mimi nilidondosha pesa yangu, kaka kaniambia nimedondosha pesa yangu.
Asante sana kaka.
Ah, hamna shida.
Tuondoke basi.
Asante.
Haya.
Ah, shukrani.
Kwa heri.
Haya, shukrani. Haya, asante. Ah, samahani kaka. Habari yako?
Poa, vipi?
Samahani. Kuna kijana namtafuta. Ni kijana wa makamo hivi. Ah, ana nywele nyingi. Kisha ni mweupe lakini sio mweupe sana. Ana mwili mwili hivi. Sijui utakuwa unamfahamu.
Nitakuwa namfahamu, anakaa kwa mzee Koba hapo nyuma hapo.
Sawa basi, ningeomba unisaidie kunipeleka hapo nikakutane naye.
Nakusaidia kivipi sasa? Fanya maelekezo. Yaani nataka nikusaidie tu hivi nikupeleke, yaani nirudi tena hivi nilikotokea. Kuna maelekezo brother.
Maelekezo nimeshakupatia tayari. Labda ungenielewesha maelekezo gani?
Sio maelekezo ya maneno. Fanya hivi. Funguka. Unataka maelekezo ya maneno, nitie maneno mimi nirudi huko. Funguka.
Yaani unachomaanisha ni pesa?
Sasa kitu gani ambacho hujui?
Sawa. Ninayo hii. Naomba unipeleke kwa huyo kijana.
Sikia sasa. Wewe tula kwanza hapo. Alafu mimi naenda kumleta huyu jamaa na kuletea hapa sasa hivi. Wewe nisubiria hapo, sawa? Yaani wewe vunga hapo, naenda kumchukua sasa hivi muone na kuletea hapa.
Ah, sawa, hamna shida.
Si umeelewa? Tulia sasa hapo nakuja. Jamaa mwenyewe ndio huyu. Umeona? Poa. Mwamba huyu hapa. Si ndio yeye?
Kaka, huyu mbona ni mtu tofauti na maelekezo yangu niliyokupatia. Nilikupatia maelekezo ya kwamba ana nywele ndefu, kisha ni mfupi lakini sio mfupi sana, kisha ni mweupe, ana mwili kiasi hivi. Lakini huyu ni tofauti kabisa na maelekezo yangu.
Mbona unajielewa? Huyu unamuona huyu? Huyu alikuwa ni mweupe huyu, nywele zimepanda juu. Huyu maisha kijijini amempiga, unaona amekuwa mweusi. Ndio huyu unamtafuta wewe. Huyu jamaa ni mweupe. Ni maisha kijijini, ameoga maji ya chumvi ndio amemtesa hivi. Huyu ni yani huyu ndio unayemtaka wewe. Unataka mtu wa design gani?
Hapana kaka, huyu si mtu ambaye ninamhitaji. Kwanza huyu ni mrefu, ana nywele ndogo, na ukiangalia ni mweusi, kisha ana ndevu. Sio mtu ambaye namhitaji.
Hizi ndevu zinaota tu. Au kwa sababu wewe una hii. Hizi zinaota tu. Uongo mwanangu.
Mbona sikuelewi mwanangu?
Na wewe unielewi vipi? Si nimekwambia huyu jamaa ndo anakutafuta wewe. Au nimekwambieje? Huyu ndo anakutafuta wewe. Alafu anakwambia sio wewe. Huyu mimi mwenyewe simuelewi. Au tuondoke zetu mani, huyu haeleweki huyu. Anaambia wewe usi umenyoa wewe, nywele zilikuwa hivi. Au sio wewe? Huyu ni kolo, tuondoke zetu mani, tuondoke zetu, achana naye.
Kaka, ningeomba unirudishie hiyo pesa. Pesa ambayo nimekupa naomba unirudishie. Huyu sio mtu kabisa ambaye nimekupa maelekezo.
Hujasikia wewe. Wewe unijui wala tujuani. Umeniagiza nikamtafute mtu nimekuletea hapo unamkataa. Si ndio? Unataka nikufanyie nini sasa? Alafu nataka hela. Yaani mimi nimenyoa mbaliga zangu kutoka huko nimeenda kumtafuta huyu mtu, nimetumia gharama gani kwenda huko juu? Sikia wewe unijui, sikujui. Achana na mimi.
Zuia, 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 zuia. Naomba hela yangu. Oa, naomba hela yangu baba, utawala huu.
Kaka, nakupaje hela yangu?
Utawala huu, naomba hela ika hapo chini. Oa, nipe pesa yangu hiyo. Nipe hela yangu babu.
Nakupaje pesa ni ya kwangu?
Nipe pesa babu, utawala, uliza wenzio babu. Uliza wenzio afua mgeni. Oh, mshamba, naomba pesa hiyo babu.
Siwezi kukupa pesa yangu. Hii pesa ni ya kwangu.
Naomba pesa. Pesa hiyo babu.
Siwezi kukupa pesa yangu.
Oa, utawala huu babu, naomba pesa hiyo. Ase, oa, naomba pesa. Naomba pesa babu, nakutia. Potea. Oa, potea wewe. Oa, utawala mwambie na wenzio. Mbavu.
Vipi, kuna tatizo?
Boka, nimekutana na kibaka. Amechukua pesa yangu yote, chenchi yote nilitoka nayo gengine ameichukua.
Umekutana naye wapi?
Hapo kwenye huo ukuta wa matofali hapo kwenye miti mirefu.
Haumfahamu?
Simfahamu kwa jina, ila ni mweusi, ana ndevu na amevaa t-shirt ya blue. Amenitolea hadi kisu.
Pole sana dadangu.
Asante.
Basi sijui kwa nini hawa vijana wanapenda maisha ya kirahisi kiasi hicho. Kwa nini wanapenda kudhulumu? Basi sawa, wewe nenda nyumbani kapumzike. Pole sana.
Asante. Boka, usiende huko. Naye anaweza akakuzuru pia. Bora tuondoke wote nyumbani.
Hapana. Mimi sitafika huko. Kuna mambo tunaenda kuyaweka sawa, nitaishia hapo kati. Sawa?
Sawa. Basi wahi kurudi nyumbani.
Sawa.
Oa, vipi mshamba, pisha njia tupite mkuu. Oa, pisha njia babu. Oa, pisha njia babu, utafuta pa kufia nini wewe?
Umechukua pesa ya dada yangu. Naomba uirudishe haraka sana.
Babu, pesa hizi rudi mzee. Wewe mwenyewe mshamba Zuchi wewe babu. Oa. Oa. Braza bana, samani bana braza bana, samani braza bana. Hizi njaa tu braza bana. Hizi njaa tu braza bana. Yule dada yetu afu sikujua kwamba familia bana. Wewe mwanangu familia sana bana braza. Oh, familia bana braza.
Naomba hiyo pesa.
Samani bana bro bana. Samani bana bro, fanya yaishe bana bro.
Naomba hela.
Yaishe bana braza. Bro, yaishe bana. Hizi njaa tu braza.
Samahani dada.
Bila samahani.
Kuna mtu namtafuta. Ni kijana wa makamo hivi. Ni mfupi lakini sio mfupi sana. Ana nywele ndefu hivi, ni mweupe mweupe, ana macho makubwa kiasi. Sijui utakuwa unamfahamu.
Hapana, sijawahi kumuona hapa. Labda kama unafahamu jina lake.
Kwa jina nimelisahau kidogo, lakini ana sifa kama hizo nilizokuelezea. Anaonekana kwa namna hiyo.
Sasa kama mtu umfahamu jina inakuwa ngumu kumpata.
Na hakuna mtu yeyote labda anayefanana hapa mtaani anayefanana na hizo sifa ambazo nimekupa?
Samahani. Samahani mdogo wangu. Nakumbuka kuna siku tulipishana njiani na nikakuona umevaa kidani. Nikatokea kuvutiwa sana na hicho kidani ambacho ulikuwa umekivaa.
Oa wewe babu, vipi wewe? Vipi na mdogo wangu polini sasa hivi unamsimamisha polini sasa hivi?
Ah, nilikuwa namuulizia tu.
Unamuulizia nini? Huyu mtoto mdogo unamuulizia nini polini sasa hivi? Wewe babu vipi wewe? Wewe unatokea wapi kwanza wewe?
Kaka.
Hamna cha kaka, mimi na wewe hatujuani. Ushanielewa? Sina ndugu na wewe unaniita mimi kaka yako. Toka lini mimi na wewe tunajuana? Alafu usiniletee hizo pigo maana umesikia? Kwanza umekaa na mdogo wangu polini, kwani kujazia nzi sasa hivi?
Kaka, nilikuwa namuulizia.
Wewe nisikilize, usiniambie kaka. Ushanielewa? Wewe una ndugu na mimi, unakaa na mdogo wangu polini sasa hivi unataka kumfanya nini? Unataka nikujazie watu sasa hivi, si ndio? Nikujazie watu. Wewe usiniletee mazoea, umesikia wewe? Mimi naye hatujuani, alafu sio kaniita mimi kaka yako, mimi sio bro wako. Nenda nyumbani unamalizana naye boya tu atanifanya nini? Alafu sikia wewe. Wewe unaingiaga kwenye anga za watu, nitakuja nikupoteze wewe. Potea! Alafu unajifanya wewe mwamba, si ndio? Angalia kwa makini, nitakuja kukupoteza mimi wewe.